Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after the Pluto ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare poster fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Na guys, kusema kweli, kama kuna one of the celebrities wenye wamekuwa wakipush sana kwenye industry ni Pluto guys, because guys, nakumbuka vizuri hapo nyuma venye Pluto alianza kufanya zile show zake za loyalty. Pluto alikuwa ana push sana, hata kama saizi bado ametulia kidogo, because saizi at least brand ishakuwa big, hata akipost once a day. But hapo nyuma akianza, Pluto ndiye celeb mwenye angepost video kama hata 20 per day, yeah, zikifuatana. Na guys, mimi nasemaga that once unajituma lazima utapata mazao, because pia tunasemanga that kama unaomba Mungu akupe kitu fulani, lazima pia we mwenyewe ujitume, ndio Mungu akikuja at least ajue anakubless ukiwa wapi, because ukisema tu kila time unataka kitu fulani na ujitumi kutafuta hiyo kitu, haiwezi kuja tu hivyo ama itoke from juu ianguke chini. But once unajituma, unajua kila kitu yenye unataka, kila kitu inakuanga fine. Na that's why guys, unaweza ona like Pluto amekuwa akisonga sana. Hata hiyo time yenye alikuwa na mpenzi wake Felicity, walikuwa wana push sana, na hata saizi unaweza ona that bado wanaendelea kupush hata kama walishaachana. Pluto ana push the other side pia, Felicity ana push. So guys, there's a poster that Pluto aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na before niingie kwa the poster, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate, because you guys mmekuwa supportive sana kwangu kila time nikiweka content, mnakuja mnanipa support na huwa na appreciate sana manzi, na pia naombea Mungu that azidi kuwa bless na pia azidi kuwalinda ili tusonge tukiwa pamoja, because hii journey bila nyinyi guys, I don't think kama inaweza kuwa easy, but nikiwa na nyinyi manze huwa inanimotivate na pia inanipa ile nguvu ya kuzidi kuifanya zaidi. Na also guys, if you are new here, returning subscribers manze nawapenda sana, na if you are new here uko right place. Hapa ndio utakuwa unapata news kila siku. Kama unapenda maudaku, unapenda hizo mavitu zenye zina trend kwenye mtandaoni manze, hii ndio the right place yenye utakuwa unapata maudaku kila siku, na pia huwa nafanya uchunguzi mingi ili muweze kupata kila story yenye iko pale hivyo kwenye mtandaoni na pia muweze kupata maukweli. So guys, a few hours ago there's a poster that Pluto aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, akicelebrate, because saa zingine tunasemaga that once umejituma na kenye unafanya imeleta fruits, unafaa ucelebrate hata kama ni kitu kidogo manze, unafaa ucelebrate because ulichukua time yako ukafanya hiyo kitu na pia ikaweza kujipa. So Pluto aliweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha akaweza kuposta photo fulani pale hivyo yenye alikuwa ana celebrate a big achievement yake ya 1 million subscribers. Guys, unajua kupata 1 million subscribers sio mchezo. Ndio watu wa kuamini like wakuje wa subscribe hadi ufike 1 million, yeah? 1 million subscribers na 20 million views guys, sio mchezo. Kusema tu kweli sio mchezo, yeah? Because kwenye industry hii journey inakuwa na a lot of changamoto. Unapata kuna some of the people saa zingine ukianza kuna wenye watakutusi, watakwambia venye kenye unafanya hujui. Kuna some of the people wenye watakwambia uwezi, like utapata na hizo challenges zote, lakini ndo watu wa kuamini like unapitia hizo challenges lakini bado una push hadi unafikisha hiyo target, ikuangi mchezo, yeah? Because hata kupata tu one subscriber, like kupata tu one subscriber, like uombe tu mtu akwambie akusubscribe ikuangi rahisi. Sasa zingine pia tunasemanga that once Mungu ashakuwa mbele, once ushaeka Mungu mbele guys, na unajua kenye unataka kwenye hii life na umeanza kujituma, hakuna siku yenye utawahi rudi down. Hakuna. Utakuwa unasonga kila siku because ushajua kenye unataka na pia ushabonga na Mungu wako, because pia Mungu saa zingine time yenye unajituma, Mungu by the anakuanga keen sana. Time unajituma ndio pia anakuanga tu na wewe, anangojea tu, huyu kijana wangu anajituma, acha nimsaidie, hata nimtafutie like vitu zake zisonge haraka haraka, ama huyu msichana wangu kuna venye amejituma sana, pia acha nimfungulie mlango. Guys, hope saizi mnawezaona the way saizi Pluto ana enjoy manzi. Hiyo ni fruit yenye aliweza kupanda, ndio sasa saizi ishaleta ile matokeo, like saizi ana enjoy, because saa zingine tunasemanga like jitume, jitume, jitume. Hata saa zingine like hata saa zingine jaribu tu hata ulale 2 hours, ujitume tu, then itafika time fulani ya sasa kujinice, like time yenye sasa umechill tu unajinice. Na guys, I hope umeona.
The way Pluto amekuwa akijituma manze, hizi vitu zote hazijakuja virahisi hivyo. Like kujituma kwake ndio imeleta hizi vitu zote, because kuna some of the time yenye nilikuwa naona Pluto anafanya ile sanitization hadi kwa mvua, like wananyeshewa, lakini bado anapiga show, yeah. Sasa zingine pia nasemanga that kujituma ndiye kila kitu, yeah. The more unajituma, the more vitu zote zinafunguka, yeah, because pia tunasemanga once ujitumi ufai kutarajia kitu fulani big, because haujitumi kupata hiyo kenye unataka. But once unajituma, unafaa ujitume ukiwa na hopes kwa kenye unafanya. Once unajituma, hata kama unapataga shilingi 5 per day guys, hata kama unapatanga 1 bob per day, unafaa ukuwe na hopes because unajituma. Hiyo 1 bob, kuna tu siku moja utaamka na utapata vitu zimechange, because nasemanga that life will change once. Unaweza lala leo hauna kitu na unajitumanga, kesho yake ukiamuka upate njia zimefunguka na kila kitu iko sawa. So acha tuzidi kuwa support manze, acha tuzidi kusupport kila mtu mwenye anajituma kwenye industry. Hata apart from industry, mtu yote mwenye anajituma guys anafaa apate support, because once mtu anajituma, hata ukimpea ile support huwa ufeelingi ile uchungu. But ukisupport mtu mwenye ajitumi, like ameketi tu hapo, ndo una feelingi like kuna kamzigo fulani yenye umebeba. But ukisupport mtu mwenye pia anajipush manze, una feeling like kenye unafanya ni kitu amazing sana. So guys, acha tuzidi kusupport manze the Pluto, because manze anafanya kazi amazing sana. Mi kusema kweli, saa zingine huwa because kwenye hii life lazima tu ukuwe na mtu mwenye anakumotivate. Unajua through ukiona mtu ana push na pengine mtu anafanya kenye wewe pia huwa unafanya, the more unaona ana push, the more pia anakupeanga ile vibe ya kuzidi kuifanya na pia anakupea ile psych, yeah. So mi by then nimekuwa nikilearn by that kwa these big content creators ama celebrities wenye pia wamekuwa wa kwanza, like wenye walikuja kwenye industry before tuanze. Mi hulearn sana kwao by the way, akina Oga Obinna, Demo Facebook, akina Butita, akina Sami Kioko, like wako wengi manze, akina Flaqo, akina Crazy Kennar, wako wengi na pia ma international content creators na pia artist. So guys, acha tuzidi kusupport the good content manze, na pia tuzidi kusupport wenye pia wanapush kwenye industry. So up to there, thank you so much for watching this video. You don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.